Tanzania is currently eating headlines for what their president Mama Samia Suluhu has done in the recent few days. Tanzanian government has been on the spotlight since the election happened almost 2 weeks ago. And in particular, this scenario, Mama Samia Suluhu Hassan, when she was announcing her cabinet ministers, he literally put two of her own to be part of the 9 ministers that he has already unleashed their names and they've been sworn in as the ministers to start working directly or immediately. And I want to give you the list of those cabinet ministers Mama Samia Suluhu has picked, two of which are very interesting parties in this conversation. One is the son of the former president ambaye anaitwa Jakaya Kikwete. The son anaitwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, ambaye ameappointiwa kama Minister for Public Service Management and Good Governance. The two is Mohamed Omar Chakwera ama Chenkwera, ambaye vilevile ni amepewa nafasi kama Minister of Health, ambaye ni Samia Suluhu son-in-law, ambaye ameoa mtoto wa Samia Suluhu Hassan. Waziri wa tatu ambaye sasa ni Wanu Atif Amir, ambaye ni mtoto wa rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Vile vile tuko na Ambassador Hamis Musa Omar ambaye amepewa kama waziri wa fedha, Minister for Finance. Tunaye Professor Kitila Mkumbo ambaye amepewa kama Minister for Planning and Investment. Tunaye Professor Riziki Silas Simtowe ambaye amepewa kama Minister for Regional Administration and Local Government. Tunaye Daniel Godfrey Chongolo ambaye amepewa kama waziri wa kusimamia maswala ya ukulima, maswala ya miundo msingi ama mbinu za ukulima, yani Minister for Agriculture in that sense. Tuko na Palamagamba John Kabudi ambaye vile vile ni waziri wa Information, Culture, Arts and Sports, na vile vile Anthony Peter Mavunde ambaye amepewa kama Minister for Minerals and Oversee Tanzanian fast growing mineral sector, na vile vile wa mwisho ambaye anaitwa Deogratias John Ndejembi ambaye amepewa kama waziri wa kawi ama Minister for Energy. But that is the whole list of Tanzanian ministers that have been unleashed by Mama Samia Suluhu Hassan. But I didn't want to take us. I was just giving you a brief of what the list entails. But there are three particular kinds of names that have caused hitches in Tanzania. Nazungumzia mtoto wa Mama Samia Suluhu Hassan, yule kijana wake ambaye ameoa msichana wake, na vile vile kijana wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete. Na ni swali ambalo wengi sasa wanaona kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ameamua sasa kufanya kazi kama dikteta. You know, recently Tanzanian faced chaos when they were election after Mama Samia Suluhu Hassan barred those who were the biggest opposition during the election. They include Chadema party leader Tundu Lissu, who is currently ambaye sasa anang'ang'ana na kesi kotini. Na katika masuala kama haya sasa ni wazi kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuchukua yale mienendo ya rais mwenzie wa taifa la Tanzania, taifa la Uganda kunradhi, Rais Yoweri Kaguta Museveni. And if you look at a scenario that the Tanzanian constitution and the Ugandan constitution almost correlate together, simply because if you take a look at Kenyan constitution, we are much far ahead compared to the two countries' democracy. In Kenya, you cannot appoint your son or even your relative to a very lucrative position in government. Before we go to challenge, you saw Tanzanian government saying that Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuchaguliwa na hakuna yule ambaye ataenda mahakamani kupinga uamuzi wa kile kitengo ambacho kinasimamia uchaguzi ama tume ya uchaguzi ya Tanzania ikitangaza rasmi wazi kwamba nobody should go to court. Mama Samia Suluhu Hassan is the president and that is the last option. Now, Mama Samia Suluhu Hassan ameappoint msichana wake wa kumzaa na kijana ambaye amemuoa, yani these are family, baba na mama ama husband and wife, katika idara kuu za serikali ya Tanzania. Swali ni hii, kumekosekana watu ambao wanaweza kushikilia nyadhifa hizo. Ni kitu ambacho Mama Samia Suluhu Hassan sasa anakifanya akilijua kwamba wazi mimi ndio rais na hakuna kitu mtafanya, na niko hapa kwa miaka 5 kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, nitafanya kila ambacho ninakitaka. And there is what calls for a revolution. When the country wants to go to a revolution, these are some of the things that are now picking up. Tanzania in the next 5 or 10 years would not be Tanzania that the late Rais Pombe Magufuli left, because Mama Samia Suluhu Hassan has entered into records of this history in this world as one of the dictators woman. We have never had a woman who has been a dictator as the presidency, because kupata nafasi kama mwanamke kuongoza kama rais ni nadra sana. There are countries, countable countries, that have secured or entrusted leadership with women. And for Tanzanian government to have done that is because Pombe Magufuli had something about women. Appointing the first deputy president then was a sign of appreciating the workforce or the workforce of women in their country. But when Mama Samia Suluhu Hassan alipochukua nyadhifa sasa kama rais baada ya Pombe Magufuli kuaga dunia, hatamu yake ya kwanza ilikuwa ya kusifiwa. Aliweza kupata taji na tajriba, sifa kuntu kutoka mataifa ya nje, wanawake duniani wakisifu kwamba sasa hamtakuwa mnatudhalilisha na kutukejeli kwamba hatuna viongozi ama wamama hawawezi kuwa viongozi wazuri katika taifa. Na Mama Samia Suluhu Hassan sasa ameweza kutekeleza hayo, lakini japo miaka 3 baadaye ndio mambo yanaweza sasa kuonekana rasmi kwamba Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa dikteta, na Tanzania linapojiandaa kwenda mbele, inabidi sasa mjue kwamba mnaishi kati yenu na mama ambaye hajalishi maisha ama ajali maisha. Tumesikia kwamba Tanzania imeweza kupoteza watu zaidi ya 2,000. Kumekuwa na video nyingi sana katika mitandao ambazo zimekuwa zikipostiwa, ambazo zinaonyesha hali halisi baada ya uchaguzi katika taifa la Tanzania. Na iwapo hivi ndio kuko vile mambo yanavyokwenda, Tanzania linaweza kutiririka katika machafuko na liwe Tanzania ambalo si zote hatutarajii kuliona. Lakini kitu ambacho tunakisema kwa sasa ni kwamba Tanzania, uhuru wenyu upo katika demokrasia, na kama katiba ya Tanzania basi aliweza likafanya kazi kama lile katiba la jimbo ama taifa la Kenya, basi the people of Tanzania must work hard to make sure or to ensure that they change their constitution so that it can suit and favor everybody.
equally.